صلوات وسلام، صلوات وسلام على رسول الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا، بل عصموا في الجميع عن ضلال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدائم ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. عباد الله, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani takwa Allahi Ta'ala ndio ngao ya Muislamu, ndio tegemeo la Muislamu. Ucha Mungu ndio kitu pekee ambacho humtofautisha baina ya mwema na aliyokuwa mbaya, aliyekuwa mkaribu na aliyokuwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu tukiwa tumetokamana na mataifa tofauti na makabila tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba mbora wenu yule ambaye atakayekuwa ni mcha Mungu zaidi, na yeye ndiye mwenye kutambua yale ambayo yanayozunguka katika nyoyo zetu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwepo sahabi mmoja anaitwa Julaibib. Sahaba huyu ni sahaba mtukufu mno. Julaibib alikuwa ni qabihul mandhar, muonekano wake ulikuwa ni mbaya, sura yake ilikuwa ni mbaya, lakini alikuwa qawiyul iman, alikuwa ana imani iliyopea, ana imani iliyokuwa kubwa. Alikuwa vile vile shujaun, alikuwa ni shujaa. Huyu bwana alisifika na sifa ya ufakiri, alikuwa ni afqaru nnas fil Madina, alikuwa ni fakiri, bali watu walikuwa wakimtumia katika haja zao, wanamtuma huyu akiwa na jambo lake anamtumia, kanifanyia jambo fulani, kanitumikie katika jambo hili, kwa sababu ya ufakiri wake. Halafu humo humo ndani yake alikuwa anapata riziki, na alikuwa na kijitabia fulani hivi, alikuwa anapenda kuingia katika nyumba ambazo wamo wanawake ndani yake, alafu akiwafanyia maskhara na mzaha, mpaka ikawa baadhi ya wanaume wakawa wanamtuhumu vibaya na wakawa wanamwekea Tunasema lugha za kisiku hizi mikwala, wanamtisha kwamba tukikuona mara ya pili unaingia kwa wanawake tutakufanya jambo fulani jambo fulani. Habari hizi zikafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume baada ya kufika habari hizi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaamua sasa amlee Julaibib, aitengeze nafsi yake kijana huyu ili afike muda iwe ni miongoni mwa watu waliokuwa maadhim, ni watu watukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka karibu yake na akaanza kumlea nafsi yake ili kwamba baadaye aweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao anaweza kukabili maisha yake. Siku moja baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita muda mrefu na kumuona tayari yule kijana keshakuwa kiimani, tayari yule bwana ameshakuwa kiakhlaqi na kitabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia mizaha, akamwambia ala tatazawaji ya Julaibib, je, huowi ewe Julaibib? Na Julaibib naye akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, man alladhi yuzawijuni, ni nani ambaye atakayeweza kuniozesha katika mji huu, mji wa Madina? Ana qabihul wajhi, sura yangu ni mbaya, afqaru nnas fil Madina, mimi ni mtu ambaye ni fakiri katika mji wa Madina. Mtume akatabasam, halafu akanyamaza, hakumjibu kitu. Alipomwona siku ya pili akamuuliza tena, ama tatazawaj ya Julaibib, kwa nini huoi ewe Julaibib? Na Julaibib na yeye akamjibu majibu yale yale ambayo alimjibu siku ya mwanzo. Mtume akatabasam, halafu hakujibu kitu. Siku ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza swali lile lile, kwa nini huoi ewe Julaibib? Na Julaibib na yeye akamjibu jawabu lile lile kwamba ni nani ambaye atakayenitaka mimi, sura yangu mbaya na mimi ni maskini, similiki chochote kile. Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa kawaida watu wa Madina, mwanamke yoyote ambaye anafiliwa na mumewe, basi kabla ya kumtafutia mume huwa wanakwenda kwanza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuuliza, ya Rasulullah, hal laka haja min hadhihi albint, je, unamhitajia binti huyu tukuozeshe? Basi bwana mmoja akatoka baada ya mtoto wake kufiliwa na mumewe, kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Rasulullah, je, unamhitajia binti yangu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, namhitajia binti yako. Yule bwana akafurahi mno kuona kwamba binti yake ataolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mchache Mtume akamwambia, walakin la uriduha li nafsi, huyo binti yako simtaki kwa ajili yangu. Yule bwana akamuuliza, limani ya Rasulullah, aituriduha limani ya Rasulullah, binti yangu unamtaka kwa ajili ya nani? Mtume akamwambia, li Julaibib, mtoto wako nataka aolewe na Julaibib. Kani kabila wala familia, hana mali wala hana ahli wala hana watu. Yule bwana akamwambia, dani ya Rasulullah ushawiru zaujati, niache ya Rasulullah nikamshauri mke wangu nyumbani. Yule bwana akatoka mpaka nyumbani kwenda kumshauri mkewe. Alipofika nyumbani akamwambia, mke wangu, mtoto wetu amepata bahati, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaka. Yule mama aliposikia kwamba mtoto wake atakiwa na Mtume, na yeye akazidi kufurahi, akamwambia, lakini Mtume hamtaki kwa ajili yake, anamtaka kwa ajili ya nani? Ya Julaibib. Na yule mama aliposikia kwamba mtoto wake anataka kuolewa na Julaibib, na yeye vile vile akafadhaika, akasema, ya mimi sitaki mtoto wangu aolewe na Julaibib. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona mtu yoyote wa kumwozesha binti yangu isipokuwa Julaibib katika mji wote wa Madina huu. Akamwambia, hiyo ndo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia la, kamjibu Mtume kwamba sisi hatuko tayari mtoto wetu aolewe na Julaibib. Huku mtoto wa kike ndani anasikia hiwar, mazungumzo ambayo yanayopita baina ya baba yake na mama yake. Baada ya kuona kwamba sasa baba anataka kuinuka kwenda kumrejeshia jibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule binti akamwita baba yake, ya abata, ewe baba yangu, ni nani ambaye aliyokuja kuniposa? Akasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakukuposa kwa ajili yake yeye, amemtakia fulani. Yule mwanamke akamwambia, walimadha tarudduna amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mnarejesha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Fadfauni ilayya, nipelekeni kwa huyo mtu. Wallahi lan yudayyi'ani Allah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu hatonipoteza hapa, kwa vile hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baba mtu baada ya kusikia kauli ya mtoto mwenyewe mlengwa kwamba amekubali kutii amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akarejesha jawabu kwa Mtume akamwambia kwamba tumekubali mtoto wetu aolewe na Julaibib. Mtume sallallahu alayhi wasallam fafariha, akafurahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisimamia shughuli ya Julaibib, akatoa mali za kwenda kuposa ule mtoto, akaolewa Julaibib, akaolewa ule binti na Julaibib. Mtume baada ya kufunga ndoa, baada ya kufungishwa ndoa, akamuombea dua yule mwanamke, akasema Allahumma suba alaiha khairan sabba, ewe Mola mmiminie mtoto huyu wa kike kheri mmiminiko, wala taj'al aishuha kadda, na wala usijalie maisha yake kuwa ni magumu. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola mfungulie huyu binti kheri zilizokuwa nyingi, na wala usimpe uzito na mashaka katika maisha yake. Baada ya pale, anasema ikaanza mishwarul haya, mwendo wa maisha ukaendelea. Na kuna baadhi ya riwaya zinasemekana kwamba katika ule usiku wa kukutana Julaibib na mkeo, fanada munadia hayya ala aljihad, hayya ala aljihad, akaita akatangazia mwenye kutangaza, jamani, watu watoke wende wakapigane jihad. Julaibib ndo kwanza siku yake ya mwanzo kwa baadhi ya riwaya, au masiku yake ya mwanzo ambayo ndo kwanza ameoa, huku inatangazwa jihad ya kwenda kupigana kwa lengo la kunyanyua kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Julaibib akaanza kujiuliza katika nafsi yake, nibaki na mke wangu ayami al-ursi, hizi ni siku za uharusi hizi, nibakie na mke wangu au nitoke sasa nikamunge mkono Mtume sallallahu alayhi wasallama? Julaibib akatanguliza kile ambacho kitamtengenezea akhira yake kuliko jambo lake la kidunia. Akaamua kwamba amwache mkewe aende akapigane jihadi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja Julaibib mughaziyan ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa huwa qawiyul iman, akatoka akaenda akaungana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kupigana jihad. Baada ya pale vita vikapiganwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusra Waislamu wakashinda. Baada ya kumaliza vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba, ifkudul jarha wal qatla, tafuteni wale ambao waliopata majeraha na wale ambao waliokufa mwakusanye. Masahaba wakaanza kuzunguka katika ule uwanja wa maaraka, uwanja wa vita, wanawatafuta wale ambao waliosibiwa na majeraha na wale ambao waliokufa waliopata shahada. Masahaba wakazunguka. Baada ya kukusanya waliowakusanya, Mtume akawauliza, je, kuna yote aliyobakia? Masahaba wakasema hakuna aliyebaki, takriban watu wote tushawakusanya. Wale ambao waliopata majeraha hawa hapa, na wale ambao waliofariki waliopata shahada ni hawa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nendeni kazungukeni, katafuteni, hamjawamaliza bado. Masahaba wakatoka kwenda kuzunguka, wanatafuta wale ambao waliobakia. Wakarudi kwa Rasulullah, hatujampata, watu wote waliobakia tushakusanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni afqidu habibi Julaibib, katika watu wote mliowakusanya hapa, mimi kuna kipenzi changu kimoja sijamuona hapa. Julaibib yuko wapi? Kwa sababu alikuwa ni nakira, masahaba hawamjui, hakuwa katika masahaba maarufu wenye kujulikana. Mimi hapa Julaibib simuone yuko wapi? Masahaba wakatoka wakaenda kutafuta katika miili mingine iliyobakia. Alipofika masahaba wakamuona Julaibib yuko nyuma ya jabali, ameshafariki Julaibib. Wakaenda karisha habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Julaibib ameshafariki, miongoni mwa watu ambao walipata shahada. Mtume akatoka akaenda mpaka kwa Julaibib, akasimama mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amezungukwa na makafiri saba. Mtume akasema, qatalta sab'atan wa qataluk, umewaua makafiri saba kisha wamekuua. Wa ana adhmanu laka aljanna, mimi ninakudhaminia pepo ya Julaibib. Mtume anamdhaminia pepo Julaibib. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimlea Julaibib malezi yaliyokuwa bora mpaka akawa miongoni mwa watu ambao waliofikia daraja kubwa, akatunikiwa shahada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapata daraja ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapiga magoti, halafu akamkumbatia Julaibib na akamlaza katika mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, huku Mtume akitokwa na machozi analia mpaka ndevu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zikajaa machozi, na machozi yake yakachanganyika na damu ya Mtume na damu ya Julaibib salawatullahi wasalamuhu alaihi. Baada ya pale Mtume akambeba mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake, akaamrisha lichimbwe kaburi, likachimbwa kaburi, akamzika kwa mikono yake mitakatifu Julaibib. Huu ndio ukawa mwisho wa Julaibib. Mwanamke ambaye au mke ambaye alimwacha Julaibib, fakanat as-sahabatu ridwanullahi ta'ala alaihim yatanafasuna alaiha. Yule mke ambaye alimwacha Julaibib, kwa sababu alikuwa ni nubdha min al-iman, ni mwanamke ambaye alieleleka na ametoa mfano wa iman na mfano wa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa wanapigania, kila mmoja anataka kumuoa yule mwanamke. Tena wale masahaba udhama, masahaba waliokuwa matajiri. Na tunaambiwa baada ya pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia riziki mwanamke yule kwa sababu ya kukubali kutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuolewa na mtu ambaye alikuwa ni fakiri, afqaru nnas fil Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambarikia katika riziki mwanamke yule. Wakawa wanasema, al-Imamu Anas ibn Malik anasema, wallahi ma raaitu ayyimin, sikumuona mwanamke yoyote mjane anfaqu minha, aliyekuwa na mali kuliko binti huyo, kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoeleza kisa kama hichi, sio kama tunatoa kisa kwa lengo la kuburudisha watu, lakini ndani ya kisa kama hichi kuna masomo mengi ambayo tunatakiwa tuyasome. Kwanza tutazameni namna gani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea masahaba zake. Na hapa tunapata funzo kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami katika maumbile yenu, hatazami katika sura zenu, hatazami katika uzuri wenu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatazama uzuri wa nyoyo zenu. Vipi imani yako? Na ndio maana imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rubba rajulin ash'atha aghbar, unaweza ukamwona mtu amejaa mavumbi, nywele zake zimejaa mavumbi, amevaa nguo mbovu, amevaa nguo zina viraka, anafukuzwa katika milango ya watu, anaomba watu, lakini anasema lau aqsama ala Allahi la abarra, lakini lau kama huyu mtu atanyanyua mikono mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hutekeleza dua zake. Kwa hiyo ndio watu kama hawa tunatakiwa Waislamu tuwe tuna mindhar, tuwe tuna mitazamo iliyokuwa sahihi. Usije ukamdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake, usije ukambeza mtu kwa sababu ya haia yake, kwa sababu ya maumbile yake, kwa sababu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami katika nyuso zenu wala maumbile yenu wala uzuri wenu, walakin yanzuru ila qulubikum, anatazama kitu gani ambacho umekibeba katika kifua chako. Na ndio maana akasema ndani ya Qur'ani, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto isipokuwa yule ambaye aliyekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa kifua chake kimesalimika, kifua ambacho hakijabeba hikdi na mtu yoyote, kifua ambacho hakina riaa, kifua ambacho hakina kibri, kifua ambacho kilikuwa hakina kuja majivuno la kujionyesha. Huyu ndio ambaye atakayefaulu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thalathun muhlikatun, vitu vitatu hivi vinaangamiza watu wengi. Thalathun muhlikatun, vitu vitatu vinaangamiza watu. Akasema shuhun muta'un, ubakhili ambao mtu anauendekeza ubakhili wake ule. Ubakhili unakupelekea mpaka kuwa na hikdi na chuki kwa zile neema ambazo unaona Waislamu wenzako wameneemeshwa. Shuhun muta'un wa hawa muttaba, na mtu akawa ni mwenye kufata matamanio yake. Wa hawa muttaba, na mtu akawa ni mwenye kufuata matamanio yake, hawezi kuzuia shahwa zake, kila kitu ambacho anachokiona katika muharramati anatamani akifanya, wal iyadhu billah. Wa hawa muttabaun wa i'jabu almar'i bi nafsi, na ikawa mtu anafurahishwa na ile amali yake ambayo yeye aliyoifanya ikiwa ni njema au mbaya. Yeye kazi yake kwa watu makosa, kuwaona watu wengine kwamba hawana maana katika jamii, kuona watu wengine kwamba hawana faida katika jamii, na kile ambacho nakifanyia nakiona ni bora na ndio kitu ambacho kimetakasika.
Wa i'jabu almar'i binafsi. Kwa hiyo tengeneza moyo wako, usimdharau mtu, usimbeze mtu, kwa sababu huenda akawa yule mbwa ambaye anayepita mbele yako ni bora kuliko Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kama alivyosema ndani ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, illa kal an'ami bal hum adall. Wao tabia zao na akhlaqi zao, nyenendo zao katika ulimwengu kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi. Kwa hiyo usije ukajifakharisha mtu, huenda akawa ni mbwa ni bora kuliko wewe, kwa sababu mbwa anapofariki anafanya nini? Anageuka mchanga, hasimamishi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaulizwa kwa wale ambayo amefanya duniani. Lakini wewe utasimamishwa kwa kila lile jema kubwa baya, yote ambayo utafanya nini, utaulizwa nayo. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kudharauliana, hakuna ya haja ya watu kusinganyana, hakuna ya haja ya watu kujiona mtu kwamba ni bora kuliko ndugu yake Muislamu, kwa sababu hatujuani manzila zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukamdharau mtu sasa hivi, lakini akigeuka nyuma tu pale tayari kishakuwa waliyu min awliya illahi ta'ala, akawa ni kipenzi katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، تقوى إله العالمين، فإنها عز وحرز في الدنيا والمرجع، فيها غنى الدارين، فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي. واعلموا يا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، فقال في كتابه العزيز: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم يا ربنا يا الله، يا من لا يدعى بهذا الاسم سواه، يا من ليس لنا غير إله، تب علينا توبة نصوحا وزكنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة، اجعل في رزقنا سعة وزيادة، اختم لنا بالشهادة، اختم لنا بالشهادة، اختم لنا بالشهادة. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان، إنا لله وإنا إليه راجعون، برحمتك يا أرحم الراحمين. آواكم الله، نصركم الله، أيدكم الله، حفظكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
صلوات وسلام على رسول الله، على نبي الله، على حبيب.